Naitwa Bwana Revocatus Rasheli. Mimi ni kaimu mkurugenzi idara ya uhamasishaji uwekezaji kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC ni taasisi mama kwa ajili ya kuratibu, kuhamasisha pamoja na kutoa huduma na kufanikisha uwekezaji, lakini pia kushauri serikali kuhusu masuala yanayohusiana na uboreshaji wa sera ya uwekezaji ili kuweka mazingira bora ya uwekezaji nchini. Na katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania tupo katika hili maonyesho ya Sabasaba kwa mwaka huu 2022 yanayofanyika hapa. Na katika maonyesho haya idara hii ya uhamasishaji uwekezaji, yani investment promotion kwa Kituo cha Uwekezaji ndiyo inayoratibu shughuli zote za maonyesho haya kwa taasisi hii ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Hata hivyo zipo idara nyingine ambazo nazo zipo katika maonyesho haya kutoka Kituo cha Uwekezaji kwa ajili ya kufanya kazi ya kutoa elimu kwa umma, lakini pia kutangaza shughuli za Kituo cha Uwekezaji kwa umma wa Tanzania. Kwa upande wa TIC katika maonyesho haya tumekuja na tupo katika maeneo makubwa matatu ndani ya hili eneo la Sabasaba katika maonyesho haya mwaka 2022. Eneo la kwanza kabisa, TIC inapatikana katika jengo kubwa linaloitwa PTA, ambapo katika jengo hilo zipo pia taasisi mbalimbali zinazohusika na masuala ya biashara na uwekezaji, ikiwepo taasisi ya uwekezaji Zanzibar, kwa maana mamlaka ya uwekezaji Zanzibar ZIPA, na Kituo cha Uwekezaji kipo hapo hapo, lakini pia wapo wawekezaji binafsi na wafanyabiashara wengi katika eneo hilo. Na hivyo ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote popote pale mlipo, ambao sasa hivi mko katika eneo la Sabasaba, lakini mnaopanga pia kuja kutembelea maonyesho haya. Kwa kweli maonyesho yamefana sana, na tuwakaribishe katika banda la TIC katika eneo la PTA ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kuhusu masuala ya uwekezaji nchini. Lakini si kwamba tupo katika eneo moja tu. Kituo cha Uwekezaji katika Sabasaba mwaka huu tupo pia katika banda kubwa la Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambapo tumeweka taarifa zetu mbalimbali, lakini pia kuwepo na watumishi wa Kituo cha Uwekezaji katika eneo hilo. Na pia tumeweka taarifa hizo zote nilizosema kwamba zipo kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya uwekezaji Tanzania. Aidha, TIC katika Sabasaba mwaka huu 2022 pia ipo katika eneo linaloitwa Business Clinic, yani kliniki ya biashara ambayo imeundwa makusudi kabisa na serikali kuleta taasisi zote nchini ambazo zinahusikana na utoaji wa vibali, leseni pamoja na usajili kwa ajili ya wafanyabiashara na wawekezaji. Kwa hiyo pia Kituo cha Uwekezaji kipo katika eneo hilo la tatu. Sasa katika haya maeneo makubwa mawili ya awali niliyoyataja, Kituo cha Uwekezaji kinatoa elimu na taarifa mbalimbali za uwekezaji. La kwanza kabisa ni kuhusu fursa za uwekezaji nchini Tanzania. Na katika eneo la fursa za uwekezaji tumejizatiti sana kama TIC kuhakikisha kwamba tunatangaza fursa hasa katika yale maeneo ya kipaumbele ya uchumi wa Tanzania ambayo haya yametajwa katika mpango wa tatu wa miaka mitano wa maendeleo ambao ni wa mwaka 2020-2021 hadi mwaka 2025-26. Na katika mpango huo imeelezwa wazi kwamba serikali inataka kuweka vipaumbele vikubwa katika kuvutia uwekezaji katika maeneo ambayo yatakwenda kubeba malighafi zinazozalishwa kwa wingi kutoka kwa wananchi wa Tanzania ambao wanazalisha kwa wingi, ambao wengi wako katika maeneo ya pembezoni, ambao kwa kweli ni zaidi ya 70%, na hasa katika eneo la mazao ya kilimo, lakini pia katika mazao ya uvuvi na pia mazao ya ufugaji na pia madini, kwa sababu tunajua wapo Watanzania wengi wanaoshughulika na uchimbaji wa madini, hasa Watanzania wanaofanya shughuli hizo katika uchimbaji ule mdogo mdogo ambao wanazalisha malighafi zinazotakiwa sasa kupata masoko, lakini pia katika maeneo ya misitu, uzalishaji wa bidhaa za misitu ambazo Watanzania wanafanya na pia yanahitaji kupata masoko. Kwa hiyo tunachotaka kufanya ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba malighafi hizi zinapokuwa zimezalishwa kwa wingi na wananchi hawa ziweze kwenda katika viwanda, ziongezwe thamani, tuzalishe bidhaa za mwisho ili ziweze sasa kupelekwa kwenye soko aidha hapa nchini lakini hata katika soko la Afrika Mashariki, katika ukanda wa SADC au hata nje ya masoko hayo. Na katika hali hiyo tutapata faida kubwa, kwa sababu bidhaa hizo zinakuwa na thamani kubwa, na pia tunakuwa sasa tumepata ajira katika ule uzalishaji wa zile bidhaa katika maeneo labda ya kilimo au katika uvuvi, madini na hata mifugo. Lakini tena unapopeleka zile bidhaa katika viwanda, zile malighafi katika viwanda, tutakuwa tunazalisha ajira nyingi viwandani, na hiyo pia inatupa faida kama nchi. Na yako maeneo ambayo kwa kweli pia yamekuwa ni maeneo ya mfano zaidi na ambayo tunavutia wawekezaji kwa nguvu zaidi. Na mojawapo katika kilimo ni pamoja na uzalishaji wa mazao ya mbegu za mafuta, kwa mfano alizeti, na pia sasa kuyachakata mazao hayo kwa ajili ya kuzalisha mafuta ya kula, kwa sababu tunajua kwamba nchi ya Tanzania ina uhitaji mkubwa wa mafuta ya kula, na kwa sasa pia tunaagiza mafuta kutoka nje kwa kiasi kikubwa. Tunataka sasa tuhakikishe kwamba tunajitosheleza kwa uzalishaji huo hapa ndani. Eneo lingine la pili la mfano ni uzalishaji wa miwa, ambazo hili ni zao linalokwenda kutumika katika kuzalisha sukari, na eneo la sukari pia ni eneo ambalo kama nchi tunahitaji uzalishaji mkubwa wa sukari ili kuweza kuondoa ile gap ambayo kwa kiasi pia tunazalisha kutoka ambayo tuna import kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maeneo nimeyataja, lakini katika kuweza kuwa na viwanda hivyo tunahitaji pia kuwa na industrial parks, yani zile maeneo ambayo yana miundombinu tayari kwa ajili ya kuanzisha viwanda. Na TIC pia imejizatiti, imetenga maeneo ya ardhi ambayo yanafaa yenye miundombinu kwa ajili ya wawekezaji kuja kujenga industrial park, yani kongani za viwanda. Na maeneo hayo kwa mfano tumeyatenga, yapo maeneo ya Kigamboni Dar es Salaam, yako maeneo yaliyoko Kibaha, na kwa maana ya halmashauri ya wilaya ya Kibaha, yako mengine yaliyopo katika eneo la Chalinze, na mengine pia yako katika mkoa wa Morogoro, hata Singida, specifically kuwa na zile kongani zinazohusika aidha na uzalishaji wa sukari hasa maeneo ya Morogoro, viwanda vidogo vya sukari, lakini pia uzalishaji wa mafuta ya kula katika maeneo ya Singida. Kama tunavyojua katika mkoa wa Singida pia wanazalisha kwa wingi hizi mbegu za mafuta ikiwepo alizeti. Na pia tunataka kupata wawekezaji katika maeneo ya uzalishaji wa mbolea, kwa sababu mbolea ni bidhaa inayotumika kama input kwa ajili ya kilimo, na kama tulivyosema kwenye mpango wetu wa tatu wa maendeleo, tunataka kuongeza pia uzalishaji, productivity wa mazao hayo. Hivyo mbolea pamoja na bidhaa nyingine zinazotumika katika kilimo ni eneo ambalo pia tumeweka kipaumbele tupate wawekezaji katika eneo hilo, kwa sababu tayari Tanzania inayo malighafi za kutosha katika uzalishaji wa mbolea, ikiwepo gesi asilia ambayo Tanzania inayo kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa hivi kiasi cha gesi ambayo kimeshatambuliwa au kimeshagundulika nchini kinafikia trilioni za ujazo kwa futi trilioni 57.54. Ni kiasi kikubwa, na tunaweza tukatumia gesi hiyo kama malighafi kuzalisha mbolea. Pamoja na hiyo eneo la fursa za uwekezaji, yako maeneo mengine ambayo tunatoa elimu na kuwapa Watanzania taarifa. Eneo lingine ni pamoja na huduma zinazotolewa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Kama nilivyosema, mojawapo ya kazi za Kituo cha Uwekezaji ni kuratibu na kuhudumia wawekezaji ili kuhakikisha kwamba miradi inaanzishwa kirahisi, kwa kuwa tumeifanikisha kwa kupata vibali, leseni pamoja na usajili mbalimbali. Na hili tunalifanya katika eneo ambalo tunaliita ni One Stop Facilitation Center, yani eneo la huduma kwa wawekezaji la eneo mahali pamoja, na hili lipo katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Hadi sasa tunazo taasisi zipatazo 12 ambazo zinatoa huduma hiyo ya vibali, leseni na usajili mahali pamoja. Na katika eneo hilo tumeweka maafisa kutoka idara, wizara na taasisi mbalimbali za serikali hizo 12 wenye maamuzi ya mwisho kutoa maamuzi na kutoa vibali hivyo. Na siku za nyuma kwa kweli walikuwa wanatoa kwa njia ambayo ni ya wawekezaji kufika pale na kusubmit au kuwakilisha nyaraka na maombi yao. Lakini kwa sasa kila taasisi imeshaunda mfumo wake, na kwa sasa hivi wawekezaji wanawasilisha taarifa hizo kupitia mifumo ya hizo taasisi. Lakini tunakwenda step mbele zaidi, ambako sasa tunaenda kuunganisha mifumo ya taasisi zote hizo kuweka mfumo mmoja tu, ambapo sasa mwekezaji atakuwa anaingia kupitia tovuti ya TIC kwenye mfumo wetu wa Tanzania Electronic Investment Window ambao umeunganisha taasisi zote. Atafungua akaunti yake pale, atakuwa na password yake na ataweka nyaraka zake zote kuhusu kampuni, kuhusu leseni alizonazo, na akitaka huduma kwenye taasisi yoyote ya serikali, basi ile taasisi itakwenda kwenye mfumo huo na kuchukua nyaraka inayohitaji kwa ajili ya Mpa mwekezaji huyo au mfanyabiashara huyo leseni kwa ajili ya kuendeleza sasa mradi wake. Na hiyo ni kwa upande wa huduma za mahali pamoja, lakini pia hapa tunatoa taarifa mbalimbali kwa wawekezaji jinsi ya kuwaunganisha wale wa Tanzania na wawekezaji kutoka nje au hata wale wawekezaji wakubwa wa Tanzania tunawaunganisha, kwa sababu kituo cha uwekezaji kinazo taarifa zote hizo. Kwa hiyo wale wanaotembelea katika maeneo yetu haya tunawakaribisha waje, tutawapa taarifa kuhusu mahitaji ya wawekezaji, na kama wao wanalo mali au asset yoyote ikiwepo ardhi au leseni za uchimbaji madini kwa Watanzania wadogo, tunawaunganisha na wale wakubwa waweze kufanya uwekezaji pamoja, kwa maana kwamba inatakiwa wawekezaji hawa wakubwa au wale wa nje waweze kuleta teknolojia lakini pia na utaalamu, lakini wawekezaji wa ndani wanakuwa na zile rasilimali zao, tunawaunganisha kwa pamoja. Pia tumekuja na miradi ambayo ni ile miradi kutoka kwa Watanzania binafsi, lakini pia kutoka kwa taasisi za umma ambazo zimeiandaa miradi hii na wanataka kutafuta ubia kutoka kwa wawekezaji mbalimbali washirikiane kuitekeleza miradi hiyo. Na hapa tumeandaa kwa mfano, tunacho kitabu chenye orodha ya miradi 115 ambapo miradi hiyo inatoka kwa sekta binafsi na sekta ya umma, na tunaitangaza hapa, tunawapatia wawekezaji, tunawapatia Watanzania wanaofika kwenye maonyesho haya ili waweze kwenda kuanza kufanya mikakati ya kuungana na taasisi husika ili kutekeleza miradi hiyo kwa pamoja.